Ya ndugu waandishi wa habari, kwanza natoa pongezi kwa niaba ya shirika la CILAO kwa kuitikia wito wetu kuweza kuongea na umma wa Tanzania jioni ya leo. Na kikubwa ambacho tunapenda kuarifu umma jioni ya leo ni kuhusu kusudio letu au mchakato wetu wa kukata rufaa dhidi ya mwendesha mashtaka ya taifa DPP pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali kwenye kesi namba 20 ya mwaka 2021. Kwenye kesi hii ya kesi namba 20 ya mwaka 2021 dhidi ya mwendesha mashtaka ya taifa DPP pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali, sisi kama shirika tulipeleka kesi katika Mahakama Kuu. Kwanza tuliifungulia Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ya Tanga, baadaye kesi ilihamishiwa Mahakama Kuu masjala kuu Dar es Salaam. Na msingi wa kesi ni kwamba tulikuwa tunalalamikia matendo ya DPP kuhusu kuwafungulia watu mashtaka na kuwakamata watu bila kukamilika kwa upelelezi au uchunguzi. Kwa hiyo kama shirika tuliona kwamba kitendo hiki cha DPP kukamata na kufungulia watu mashtaka pasipo kukamilisha upelelezi au uchunguzi, vitendo hivyo tumeona kwamba ni matendo ambayo yanakiuka haki za binadamu. Kwa sababu kama umemkamata mtu kwa makosa fulani, wewe ndio unatuhumu, alafu mnafika mahakamani, kila kesi inapotajwa upande wa DPP wanasema upelelezi haujakamilika, basi huyo mtu analazimika kurudishwa tena kwa majuma mawili mahabusu, atakaa huko, na wengine wanaweza kukaa miezi 6, wengine miaka 2, wengine miaka 4. Kwa tukaonelea kwamba kama shirika ambalo linafanya utetezi wa haki za binadamu ni vyema twende mahakamani kuweza kuomba mahakama iweze kuingilia kati swala hili ili iweze kumwamuru DPP kwamba makosa mtu akamatwe tu pindi uchunguzi upelelezi wake unapokamilika, ili unapomkamata mtu basi umemfikisha mahakamani, upande wa mashtaka waweze kusema tuko tayari, kesi iweze kuanza kusikiliza, kwa sababu mahakama iko pale kwa ajili ya kusikiliza watu wanaolalamika na wanaolalamikiwa ili kutolewa kwa haki ya mtu. Kwa hiyo matendo kama hayo, na katika sio sisi tu ambao tuliona jambo hilo kwamba tulilalamika, hata aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa ni marehemu John Pombe Magufuli, naye kwa wakati mmoja aliweza kuzungumzia jambo hilo, lakini hata watu wengi, wadau mbalimbali wameweza kuzungumzia jambo hilo. Kwa hiyo katika kesi hii namba 20 ya mwaka 2021 hukumu yake ilitolewa Disemba 19 mwaka 2022, na katika kesi hiyo mahakama ilitoa hukumu ambayo kwetu sisi tuliona kwamba haikutupendeza, haikuwa upande wetu, kwa maana kwamba mahakama ilisema kwamba mlalamikaji ambaye ni ndugu Odero Charles Odero katika kesi hiyo namba 20 ya mwaka 2021 kwamba hakuonesha ushahidi au kiapo chake kuhusu hayo matendo aliyokuwa akiyalalamikia. Kwa hiyo baada ya kupokea hukumu, tumekaa na wataalamu wetu wanasheria, na wanasheria wakashauri kama kwamba tukate rufaa, na tayari tumeanza mchakato huo wa rufaa. Kwanza kwa kuomba tulifile kesi maombi tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka huu 2023, maombi ya kuruhusiwa kufungua kupeleka maombi mahakamani Kupeleka malalamiko yetu au kufungua kesi nje ya muda. Kwa hiyo kesi hiyo itasikilizwa tarehe 2 Novemba mwaka huu saa 3 kamili katika Mahakama Kuu ya Tanzania, Masjala Kuu, Dar es Salaam. Kwa hiyo tunasubiria tarehe hiyo 2 kwamba mahakama itatusikiliza pande zote, na katika kikao kilichopita cha mahakama pande zote ziliitwa, zilikubaliana kwamba tarehe 2 hiyo basi tutakwenda kuongea, kufanya hiyo kesi ya maombi hayo ya kuruhusiwa kufungua kesi ya msingi, yani kwa maana ya rufaa, kukata rufaa nje ya huo muda ambao unapaswa kuwepo. Kwa hiyo hilo ndo jambo la msingi ambalo kama mkurugenzi mtendaji mkuu wa shirika la CIRAO tumeweza kuwaita jioni hii kuweza kuhabarisha umma waweze kujua juu ya rufaa yetu na mchakato wake unavyokwenda, ili umma huo uweze kujua, kwa sababu kimsingi kesi hii sio kesi ya yule mleta maombi, hapana, ni kesi ya umma, ni kesi ambazo kwa msingi zina maslahi ya umma, kwa sababu zinagusa vitu ambavyo vikifanyiwa marekebisho au reforms kwenye ofisi kama ya DPP, basi umma wanaonufaika sio tu yule ambaye amepeleka hayo maombi, lakini ni watu wengi, kwa sababu kimsingi tunapozungumza haki za binadamu ni haki ambayo inamgusa kila mtu. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akafikiri kwamba kwa nini mimi sijakamatwa, lakini huwezi jua kama sheria au kanuni au miongozo ambayo inakinzana na haki za binadamu, inakinzana na katiba ambayo inaweza ikatoa haki fulani fulani, ukifurahia mwongozo au sheria au kifungu chochote cha katiba ambacho kina haribu au kinakinzana na haki za watu, ukifurahia huwezi jua. Unaweza ukaifurahia asubuhi, lakini mchana wewe ukakamatwa, na kwa kutumia hicho hicho kifungo ukawa sasa unalia, na sidhani utahitaji kutetewa. Kwa hiyo sisi kama watu wa harakati za binadamu tuko kwa ajili ya kutetea haki za watu, na haki za watu, na tunachopigania zaidi ni kuwepo kwa mifumo bora ambayo inatoa haki ili haki itendeke na ionekane ikitendeka na kwa wakati. Sababu kwa mfano ukimkamata mtu mwezi wa pili alafu unakuja kesi yake inakuja kuamuliwa 2025, utakuwa umemnyima haki nyingi sana. Umemnyima hata kama mtu alipanga kuweza kuoa tayari haki hiyo anakuwa amekosa kwa sababu yuko mahabusu. Na yuko mahabusu kwa sababu gani? Yuko mahabusu kwa sababu kesi yake upelelezi haujakamilika. Kama alipanga kupata mtoto atakuwa amekosa kupata mtoto, lakini kama aliacha mtoto, aliacha mwanamke yuko na ni mjamzito, mtoto anaweza akazaliwa asijue sura ya baba yake mpaka hapo. Hayo yote ni madhara, lakini madhara ya kiuchumi mtu na kadhalika, lakini hata masuala ya unyumba. Fikiria kama mkeo anakaa labda mahabusu miezi 6, mwaka, miaka miwili, upelelezi, kesi kila siku, wewe mwenyewe baba kwa masuala yenu ya familia, masuala ya unyumba, tayari haki hiyo unakuwa umeikosa. Kwa hiyo haki lazima itendeke, inapaswa itendeke, ionekane ikitendeka, lakini isichukue muda mrefu haki ya mtu kufanya nini? Kupatikana. Asante.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.